Inua sauti yako, mwambie Bwana asante. Asante Bwana Yesu, tunakutukuza kwa uaminifu wako, tunaliinua jina lako Mfalme, maana peke yako ni mwaminifu. Tunakutukuza Bwana, wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni mkuu. Ninaliadhimisha jina lako na kutukuza. Asante Bwana Yesu kwa asubuhi hii tena, asante kwa wema wako, asante Bwana kwa nguvu zako. Ninakushukuru maana peke yako ni mwaminifu. Asante kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Haleluya. Barikiwe uliyefika, barikiwe uliyefika katika ibada hii. Amen. Mwambie jirani yako tunasonga mbele. Mwambie tena tunasonga mbele. Haleluya. Tunasonga, tunasonga mbele. Haleluya. Imani ya udhihirisho. Tusikilizane kwa makini ili tuweze kwenda sawa. Imani ya udhihirisho. Imani ya udhihirisho. Imani ya udhihirisho. Tutazungumzia imani ya udhihirisho ili tupate kutambua ama kujua imani ya udhihirisho ikoje. Sio kila imani inadhihirisha, na sio kila kuamini kwa mtu kunadhihirisha jambo. Imani ya udhihirisho ni imani ya namna gani? Hii ni imani ambayo kwa kuamini kwa mtu jambo linatokea, kwa kuamini kwake jambo linatokea. Kwa hiyo hii ni imani ambayo unapoamini, kwa kuamini kwayo jambo linatokea. Ni imani inayodhihirisha jambo fulani. Ni imani ambayo inasababisha jambo litokee. Sio imani kama zile imani ambazo watu wengi tumekuwa tukiamini. Tunaamini katika namna ambayo haizai, haileti mafanikio, haileti matokeo. Imani ya udhihirisho ni imani ambayo anapoamini mtu kwa imani hiyo jambo linazaliwa. Anapoamini mtu kwa hiyo imani jambo linatokea. Naongea na mtu. Anapoamini kwa hiyo imani inadhihirisha jambo. Maandiko yanasema kwa imani, kwa imani Sara akapata mwana. Alipopata mwana haimaanishi ilikuwa haamini toka mwanzo. Alikuwa anaamini, lakini sio imani ya udhihirisho. Alikuwa anaamini kwa kuamini kawaida, sio imani ya udhihirisho. Imani ya udhihirisho ni imani inayoleta jambo, inazaliwa kwa kuamini. Hizi ni imani ambazo ni adimu sana kwa watu. Yawezekana hata wewe hauna hiyo imani. Tuna imani ya kuamini, imani ya kuamini ya kwamba Mungu yupo. Tunaamini Mungu anafanya, tunaamini inawezekana, lakini hatuna imani ya udhihirisho. Tunaamini inawezekana lini? Tunaamini ya kwamba Mungu yupo, ndio. Nini kinazaliwa kwenye kuamini kwako? Kuna imani ya kumwamini Mungu au imani ya kuamini kitu, na kuna imani ya udhihirisho. Ongea na mtu. Imani ya udhihirisho ni imani ambayo anapoamini mtu kwa hiyo imani mambo yanazaliwa. Imani yake inamzalia jambo, imani yake inamzalia kitu. Haleluya, haleluya. Imani yake inamzalia jambo. Kwa hiyo hii imani ni imani ambayo ni ajabu sana, na ndio imani ambayo Mungu anaitaka, na Mungu anataka tuamini kwa imani hii. Sasa hii imani ya udhihirisho alitaka aione ndani yao kwa wale vipofu, na ndio maana walipomfuata Yesu akawauliza, mnaamini? Kimsingi sio kwamba walikuwa hawaamini, wanaamini, ndio maana wamemfuata, wanajua kabisa Yesu anaponya, lakini alichokuwa anatafuta kujua au kuwapima mioyo yao na imani ya udhihirisho. Mnataka kupona wakati huu huu? Ndio. Wakati huu ndio.
Na imani hiyo? Wakasema nao tunao. Yawezekana uliombewa miaka iliyopita, lakini mpaka leo bado haujapokea kwa sababu huna imani ya kudhihirisha ule muujiza. Kuna imani ya kudhihirisha muujiza, unachotamkiwa kionekane kwa muda husika, kwa wakati husika. Unaponenewa jambo litokee papo hapo, inalingamana au kutegemea na imani ulionayo. Kuna ile imani ninaamini nimetabiriwa, ninaamini itatokeaga. Ni imani ya kuamini, lakini sio ya udhihirisho. Mtu mmoja akamwambia Yesu, nina askari wangu ni mgonjwa sana, wala haina haja ya wewe kwenda, sema neno tu, kwa sababu naamini, nina imani ya udhihirisho atapona. Haina haja ya wewe kwenda. Kwa hiyo sema neno na atapona. Unatamkiwa funguliwa, lakini huna imani ya udhihirisho ili ufunguliwe saa hiyo hiyo. Unaamini ya kwamba nitafunguliwaga, nitapona lini sasa? Imani ya kizembe kweli ndio tulio nayo. Hatuna imani ya udhihirisho. Mwangalie jirani, mwambie usiwe na imani ya kizembe. Tuna zile imani za ninaamini lakini, ninaamini lakini, tunaweka neno lakini kwenye kuamini. Watu wanamfuata Yesu mpaka mahala alipokuwa akiishi, alafu anawageukia na kuwaambia mnaamini? Sio kwamba watu hawa walikuwa hawana imani, alijua kabisa wana imani, lakini wana imani ya kudhihirisha ili saa hii watamkie wapone. Wakasema nao, hiyo imani wanayo. Hivyo Yesu akatamka neno, wakapokea. Una imani gani? Imani ya udhihirisho au imani ya kuamini tu maadamu unaamini? Ongea na mtu. Una imani ya udhihirisho au imani ya kuamini tu maadamu unaamini? Naamini, naamini, kawaida naamini. Ndio maana kuna vitu havitokee kwa sababu vinahitaji imani ya udhihirisho. Wewe unaambiwa utajenga. Amen. Unaamini imani ya kawaida kweli, sio ya udhihirisho. Haidhihirishi namna utakavyojenga, haidhihirishi namna utakavyoanza, haidhihirishi muujiza wa kwanza kufanya kitu. Kuna ile imani ambayo anaponayo mtu anapotamkiwa jambo linadhihirika saa ile ile. Anapoambiwa tembea au simama, kama ni kiwete anasimama saa hiyo hiyo, na anapona anakuwa mzima. Mtu hawezi, anaambiwa umepona, ana imani ya udhihirisho. Lile neno linakutana na ile imani ya udhihirisho, kitu kinatengenezwa katika mwili wake, anapona tangu saa ile. Maandiko yanasema Paulo akamwona kiwete toka kuzaliwa, alipomtazama akamkazia macho, akaiona imani ya kuponywa ndani yake, maanake imani ya udhihirisho. Akamtamkia kwa jina la Yesu, inuka. Kiwete yule akainuka saa ile ile, lakini amezaliwa kiwete. Maanake haijalishi tatizo umezaliwa nalo, tatizo umelipata kwa namna gani, lakini bado ukiwa na imani udhihirisho inaondoka. Imani ya udhihirisho inamsaidia mwanadamu kupokea kwa haraka, lakini pia inadhihirisha kile ambacho anahitaji. Ni vigumu sana kuweza kupokea kama huna imani ya udhihirisho. Utaamini, lakini ni imani isiyodhihirisha vitu katika hali ya kimwili. Mangapi umeombewa, umetamkiwa vitu vingi sana, lakini havijadhihirika. Umetabiriwa vingapi? Umeombewa vingapi? Na umetamkiwa mangapi? Lakini hayaonekani kwa sababu huna imani ya udhihirisho. Ingalikuwa hiyo imani ingesimama ndani yako, maanake ni kwamba kila utakachoambiwa Kwa kuwa imani yako imeshakwenda kiwango kingine kikubwa cha kudhihirisha mambo fulani unayotamkiwa, unayoyaomba mwenyewe. Ili yaweze kudhihirika, lazima uwe na level nyingine ya kuamini, uwe na imani ya kudhihirisha, imani ya udhihirisho. Unapotamkiwa jambo lionekane, unapotamkiwa kitu kitokee, kwa sababu kazi ya imani ni kudhihirisha jambo ambalo unatamkiwa, unaombewa au unaomba mwenyewe. Ndio maana ukisoma maandiko anasema hivi, pokea sawasawa na imani yako. Sasa kama una imani ya kuamini, sio ya kudhihirisha, utapokea kwa imani ya kuamini, hayataonekana nje. Sasa Yesu anatumia imani yako, anatumia imani yako. Una imani gani? Ndio maana akauliza wale vipofu, mnaamini? Kwa tafsiri ya kwamba anataka kujua au kuhakiki mna imani ya kudhihirisha ili mpone sahihi hayo macho. Wakasema naam. Alipowatamkia neno, macho yao yakafumbuka, wakapata kuona. Umetamkiwa mangapi? Eh? Haleluya. Ni mengi lakini hayajaonekana. Hebu jifunze basi. Watu ni vipofu, hawaoni, macho yameharibika siku nyingi. Alafu anaambiwa mpone kwa kadri ya imani zenu. Alafu akamaliza. Sio sisi mnatutoa majasho. Haleluya. Lakini sio ushuhuda. Ushuhuda kuna majeshi bwana. Hebu sema majeshi. Sema tena majeshi. Imani ya kudhihirisha. Unatamkiwa jambo, unachokihitaji kimekuwa. Unachotakiwa wewe ni kuwa na imani ya kudhihirisha ulichotamkiwa. Je, unaamini ya kwamba ukiwetwa unaondoka? Ndio, simama. Kazi yako wewe ni kuamini leo na simama, alafu unasimama sasa hivi. Unashangaa wakati unafanya kitendo cha kusimama, maana yake saa hiyo hiyo ukiwetwa unafanyaje? Kwa hiyo imani yako inatakiwa iende viwango vingine. Usifikiri kila kuombewa mpaka ushikwe na makucha. Fulani ambaye una shida hapo nyuma umepona, unasema tu amen, alafu naamini kwa imani ya udhihirisho, ile shida inaondoka sasa hivi. Baada ya miezi michache ushuhuda utakuwa na maelfu ya watu, huwezi kugusa kila mtu. Utasema tu wewe nyuma huko, wewe kwenye kona, wewe huku, simama, wewe tembea, wewe. Unafikiri utanichosha? Mimi unichoshi, natamka tu. Usimame, ukae, kaa, kwa sababu ni shida yako. Kwa hiyo imani yako ya udhihirisho ifanye kitu, ikutane na lile tamko, vikiungana vinatengeneza kitu cha kuonekana. Lakini tuna imani ya kuamini, sio imani ya udhihirisho. Na hilo ndilo tatizo. Tuna imani ya kuamini, sio imani ya udhihirisho. Ndio maana hatuyaoni yale mambo ambayo tumekwisha kutamkiwa. Naongea na mtu. Haleluya. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Tasoma hapo. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hii ni imani ya udhihirisho. Maandiko yanasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Hawa ndio watu ambao wanaamini lakini uhakika haupo. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Huyu ni Mungu anasema. Mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa imani inaweza kukufanya uishi vile unavyoamini. Ukiamini wewe ni maskini, utaishi hivyo. Utaishi kwa imani.
Imani yako inaamini kuishi kwa namna gani? Unaaminije katika kuishi kwako? Na unaaminije katika kuomba kwako? Vitatokea au la? Ukiamini vitadhihirika, maanake imani udhihirisho. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani alionayo. Kumbe tunaishi kwa viwango kulingamana na imani. Tunapokea pia katika namna ya mambo ya kimungu kulingamana na imani alionayo mtu. Haupokei, ninapokea kwa sababu ninavyoamini sivyo unavyoamini wewe. Na ndio maana upokee, kwa sababu imani yangu haifanani na imani yako. Imani yako ni ya kuamini tu kwamba ninaamini, huwa yapo, huwa yanatokea, lakini mimi naamini saa hii inadhihirika. Maana yake tumetofautiana, lazima tutofautiane. Nitaishi kwa imani, ninaamini sifi na korona. Sasa nitakufaje na kati mwenye haki ataishi kwa imani yake? Imani yangu inasemaje? Sifi leo wala kesho, na hakuna mtu akunizika mimi, kwa sababu kazi yangu mimi ni kumsubiri Yesu aje nipae naye. Ndio imani yangu inaposema. Sasa wewe unaamini? Sisi ni mavumbi, sisi ni mavumbi, kajikunute naye mavumbini tutarudi. Alikuwa Adamu, mimi sio Adamu, mimi ni baraka. Haleluya. Sisi tuko kwa Yesu, agano la neema. Tumekombolewa tuwe na uzima wa nini? Wewe unaaminije? Unaamini nini? Mimi naamini haya mambo yatatokeaga tu huko mbeleni, aendelee kusubiri. Mimi naamini kuanzia leo mpaka kesho hapa katikati nimepokea. Mimi naamini leo leo inadhihirika. Kwa hiyo watu wanatofautiana kwenye kuamini. Imani yako ikoje? Unaambiwa kuanzia leo amini kwa imani udhihirisho, alafu ikutane na lile tamko. Utaishi kwa imani. Maisha ya mtu yanategemeana na vile anavyoamini, na vile mtu anavyoamini kunaleta hali aliyonayo, kunaleta jinsi vile anavyoonekana kule kuamini kwake. Haleluya. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Akisitasita, manake anaamini ila ana imani ya kusitasita. Maandiko yanasema roho yangu haina furaha naye. Na maandiko yanasema lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza. Waebrania hiyo sura ya 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa kuamini kwako, Henoko alimwamini Mungu, Mungu akamtoa kwa sababu alimpendeza. Hebu tusome mstari wa juu yake hapo, mstari wa juu wa 5 sura ya 11. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Alafu akasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo Henoko alipendeza kwa sababu alikuwa na imani, na imani yake haikuwa ya kawaida, imani ya udhihirisho. Haleluya! Imani ya nini? Ya udhihirisho. Imani hii ni imani ya ajabu sana, na tunapaswa kuwa nayo. Haleluya! Tunapaswa kuwa nayo. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Hii ni imani ya udhihirisho. Na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kumbe kuna wakati tunamwomba Mungu, lakini kama hatuna imani ya udhihirisho hatusamehewi, kwa sababu pasipo imani hatumpendezi. Kwa hiyo kila mtu amwendeaye Mungu lazima kwanza aamini ya kwamba yeye yupo na mambo hudhihirika, na yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Aamini ya kwamba hata sasa inawezekana, sio kesho, sio baadaye, wakati huu huu inawezekana, dakika hizi, sekunde hizi inawezekana. Haijalishi jambo ni kubwa kiasi gani, wakati huu, dakika hizi inawezekana. Hiyo ndio imani ambayo unatakiwa kuwa nayo. Tunashindwa kupokea vitu vikubwa kwa sababu hatuna imani ya udhihirisho. Tuna imani ya kuamini, ili mradi tunaamini. Hatuna imani ya kudhihirisha mambo. Haleluya. Hatuna imani ya kudhihirisha mambo. Tuna imani ya kuamini maadamu tunaamini, lakini hatuna imani ya kudhihirisha vitu. Lazima tuna imani ya udhihirisho. Unapoambiwa ninatamka maneno kwako kuanzia sasa, hautarudi nyuma tena, biashara yako itafanikiwa, unasema napokea. Ukiondoka kwa maana ya kuamini kwa udhihirisho, inakuwa hivyo. Akawaambia tenashara wake, mtu akiamini moyoni mwake pasipokuwa na mashaka, kwa imani ya udhihirisho, alafu akawaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asione shaka moyoni mwake, yani asiwe na sita sita, akaamini ya kwamba inawezekana, atakapotamka jambo hilo litatokea saa ile ile. Tunashindwa kuweza kudhihirisha mambo makubwa kwa sababu imani zetu ni hafifu, mbaya. Imani zetu za chini haziwezi kudhihirisha mambo makubwa tuyatakayo. Tuna mahitaji makubwa kuliko tunavyoamini. Yaani imani yako na mahitaji ulionayo havilingani. Inatakiwa imani kuwa kubwa kuliko mahitaji ulionayo, lakini mahitaji ni makubwa kuliko imani ulionayo. Unaamini kidogo, lakini unachokihitaji ni kikubwa. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Unachokitafuta ni kikubwa kuliko unavyoamini. Hauwezi ukapokea. Mwambie jirani yako hakuna kupokea. Imani yako inatakiwa kuwa juu kuliko mahitaji yako. Huwezi ukapokea, wala sikudanganye mtu yoyote. Huwezi ukapokea kama imani yako inakuwa chini ya mahitaji. Inatakiwa kuwa juu. Kuna imani hata imani. Hiyo ndio imani ya udhihirisho. Unaamini kuliko kile ambacho unakihitaji. Tuna mahitaji makubwa kuliko tunavyoamini. Ndio maana imani haiwezi kuyadhihirisha kwa sababu ni makubwa, mazito kuliko tunavyoamini. Hiyo ni imani ili mradi, sio imani ya udhihirisho. Ni imani nini? Ili mradi. Marko sura ya 11. Kitabu kile cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 hadi 24. Imani ya udhihirisho. Marko sura ile ya 11 mstari wa 23 hadi 24. Maandiko yanasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote myaombayo saa hiyo katika kusali kwenu, aminini mnayapokea, nayo yatakuwa, maana yatadhihirika na mtayaona. Lakini je, tunaamini hivyo? Anaongea na watu hao. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, maandiko yanasema, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, maana yake yametokea, yatakuwa yake.
Saa hiyo hiyo yatakuwa yake. Maana yake ni imani ya udhihirisho. Hii ni imani ya udhihirisho. Alafu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Anayoizungumzia hii imani ni imani ya udhihirisho, sio imani ili mradi mtu anaamini. Kuna viwango vya imani. Utapokea sawasawa na imani yako, utaishi sawasawa na unavyoamini, kwa sababu imani yako ndo itatuletea definition ya maisha ulionayo. Mwingine anaishi kwa hofu kwa sababu hana imani, mwingine anaishi kwa ujasiri kwa sababu anaamini. Imani yake itatupa hali ya kuishi kwake au hali aliyonayo, lakini pia imani yake itatupa kufahamu huwa anapokea au hapokei, kwa sababu kwenye kupokea tunataka tuuone udhihirisho wa wazi. Sasa ukisema naamini, alafu katika kuamini kwako kuna mambo hayadhihiriki, hiyo ni imani ambayo ni ya kawaida sana, haiwezi kukufaidia chochote. Lazima uwe na imani ya kudhihirisha vitu, ili wakuulize, mbona wewe kwako yanadhihirika? Umwambie yanadhihirika kwa sababu ninaamini yanadhihirika wakati huo huo ninapopokea, mimi kwangu huwa yanadhihirika. Umetamkiwa miaka 8 mpaka leo hujapokea. Miezi iliyopita mpaka leo hujawahi kuona. Unaamini? Imani ya kigonjwa kweli ina virus ndani yake. Imani ya mtu. Haleluya. Haleluya. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa 25. Nataka nikuonyeshe imani ya udhihirisho. Mtu aliyekuwa na shida miaka 12 lakini akapona kwa siku moja. Maana yake huko kote alikuwa anaamini, alijaribu kila mahali kwa matabibu wa namna mbalimbali, akiamini nitapona, lakini imani yake haikumsaidia, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa huyu haikumsaidia, akaenda huku na kule, lakini hakuona faida. Ila baada ya kuwa na imani ya udhihirisho akasema hivi, nitakapogusa pindo la vazi la Kristo nitapona. Saa hiyo hiyo, sio kesho, saa hiyo hiyo. Akawa na imani ya udhihirisho, alafu akajikongoja mpaka Yesu alipokuwa, akashika lile vazi, saa ile ile, maandiko yanasema akapona. Lakini huku kote sio kwamba alikuwa haamini, alikuwa anaamini na alikuwa anajua kabisa, labda nikienda kwa daktari yule nitapona. Anaamini hivi, labda nikirudi huku nitapona. Ana imani, lakini imani yake haikumfaidia. Ndio imani tulionayo leo. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, hasa haijulikani ilikuwa kwenye macho au kwenye visigino, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharamiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Maana yake alikwenda huku, alikwenda huku kwa matabibu wengi, lakini wapi? Akauza kitanda aende akatibiwe, wapi? Akauza sikio kwa mkopo lije litolewe baadaye, wapi? Una vinguo unavitegemea, mwenzio aliviuza ili apone, wapi? Vinguo vya mtoto, kisikia kichaipata ndio unavaa. Alafu hizi siku nyingine mtu kapauka kweli. Haleluya. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Tunatafuta imani ya udhihirisho. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo nitapona. Baada ya kuona amehangaika sana, akasema hii imani niliyokuwa nayo ni ya kijinga sana.
Hii haifai. Kwa matabibu wote hao sijapona. Hii imani ya kijinga. Aliposikia Yesu yuko kwenye yale maeneo, akainua imani yake. Imani yake ikawa ni udhihirisho. Kama nilienda kwa matabibu nikaenda haikudhihirika kupona kwangu, hebu niende kwa huyu. Wacha niamini katika udhihirisho. Nikigusa vazi, mimi sitasubiri aniambie umefunguliwa binti yangu, uwe na amani. Yeye akiwa anaendelea huko kuhubiri, baba yangu ni mwema, ufalme wa Mungu ni mkuu, nagusa tu taa, alafu naondoka. Alijua kabisa mimi sisubiri maneno yake, nikigusa vazi tu nitapona. Kuna mtu mmoja, mtumishi mmoja alipita akakanyaga pale, na yeye akaenda akakanyaga pale pale kwenye unyayo. Alikuwa ana mguu umejaa, ukapona saa ile ile ukanyauka. Alipopita mtumishi, na yeye akaenda akakanyaga ule ule mguu pa, alafu akapona. Kwenye ushuhuda na mtumishi anajua, he, mbona nilienda nikakanyaga, mimi sikusubiri nikutafute kwa sababu nisije kupata mapema. Nikutafute si, oh, onana na yule kwanza. Onana na yule mpaka uje umfikie, mwako umekata. Sasa hayo mateso yote ya nini ule mguu na umwaga? Hakuna. Si amepita hapa eh. Imani yangu naamini unyayo huu ni uzima. Akapona. Wewe unaamini nini? Unasubiri mpaka nikuguse pua nichome ndani. Pokea. Pokea. Mtumishi akinigusa mimi akashika hii pua itapumua vizuri. Nitaifinya. Nitaifinya ndio mkome. Haleluya. Wewe nipe tu ni finya. Unapokea vizuri. Kwa hiyo tuwe na imani za udhihirisho. Mtu mwingine amekuta gari ya mtumishi imepaki, yeye akaenda kugusa, akafunguka macho yake. Akapita pita tu akaigusa gari. Naona. Kwa sababu aliamini akasema hatutampata huyu mtu. Sasa gari yake hii hapa, weka guse tu. Si unaamini kaguse. Akajengwa akawa na imani kuu, alafu akamchukua, wanamuongoza ana kifimbo chake. Alipotaka kugusa tu ile gari, macho akafunguka. Wakaingia ndani ya hema vizuri, sasa wanaonana. Unaona, twende sasa tukakae hapa. Unaona Unasubiri waambie pokea. Huku narembuliwa pokea. Lazima uwe na imani udhihirisho. Unasema hata kama nisipomwona, nikisikia tu sauti yake akisema pokea, napokea. Watu wamekaa nyumbani, anatazama TV, anapona. Haleluya. Mtu mmoja wa Pakistani, dada mmoja hivi, baba yake alikuwa anasumbuliwa na madonda ya tumbo. Baada ya kuona hayo mafundisho YouTube, akanitafuta WhatsApp, akaniambia muombee babangu, ninaamini atapona. Nikatamka neno kwa ajili yake na mpaka leo ni mzima. Na kwa kukutia wivu zaidi, alianza kuniambia hivi, unaweza weza labda ukaja huko? Nikamwambia ina sio naweza weza, huko ni pa kwangu. Yaani nitakanyaga tu. Mimi sio mfinyu hivyo, lazima. Nishamwambia hata Yesu. Nikamwambia mzee, oh, yaani unataka kuja ule niko Shinyanga? Hapana. Fanya utulie kwanza, hairisha. Nataka nimuone Mjapani na vimacho vyake nimwambie inuka. Nimuone Muhindi, Mjerumani, si Argentina, wote. Sijazunguka niridhike. Mzee tulia mbinguni. Tukomae kwanza na hao watu. Haleluya. Mstari wa 28, maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Unaona? Baada tu ya kugusa, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo, aliyefanya hilo tendo ni nani. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, kwamba Baba, kwa kweli mimi sikusubiri uniambie, nimekuja zangu na imani yangu ya kipekee, nikasema nikikugusa tu vazi nitapona. Kwa hiyo hilo ndilo lililonitokea Baba. Yesu akamwambiaje? Tusome. Haleluya. 34 akamwambia, binti, imani yako, imani yako. Haleluya. Si kama unaelewa. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Nini kilichomponya? Sema kwa sauti, nini kilichomponya? Nini kilichomponya? Unaona sasa? Yesu hamwambii nishukuru kwa sababu nimekuponya. Anamwambia binti, imani yako. Maana ungekuja bila imani, kwa kuamini tu mimi ni Yesu, bila imani udhihirisho, ungenigusa usingepokea. Kwa sababu hata wanafunzi walishangaa kwanza. Walipomwangalia sasa, mzee unatuuliza, wewe huoni kila mtu hapa anakusonga songa, Yesu, Yesu Masihi. Mara kagusa mwingine, kagusa nywele, yeah, au nywele zake kwa kama hizi. Kagusa Masihi, Masihi, Masihi. Watu wakamwambia, Bwana, huoni watu wanakusonga songa hivi? Sisi tutajua ni nani? Kwa sababu kila mtu alikuwa anagusa. Akasema, haya mtu yananigusa tu kwa sababu mimi sionekani kama wao. Yananishangaa. Si unajua ukiletewa kitu kipya unakishangaa kweli. Sio kigeni ila ni kipya. Kanguo katageuzwa geuzwa nzuri, nzuri, nzuri. Haleluya. Lakini akasema nani aliyenigusa? Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba huyo aliyenigusa, aisee, imani yake sio ya kawaida. Kwa sababu ili uweze kupokea kutoka kwangu saa hiyo hiyo lazima uwe na imani. Kwa hiyo alivyoguswa na mtu ana imani ya udhihirisho, akatambua huyo aliyenigusa sio wa kawaida. Alipomgeukia akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani yake. Imani yako imekuponya, la sivyo ungerudi hivyo hivyo, ungeendeleza tena miaka 12 mingine ya kutokwa na damu. Hapo ndo angebaki kama kijiti ya watoto wale wa awali wale wanahesabu vijiti wale, angebaki hivi. Lakini sisi tunaamini kwa mkurupuko. Unaamini? Yeah. Unaamini? Yeah. Hayadhihiriki sasa kwa sababu hatuna imani ya udhihirisho. Bwana, ninaamini leo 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 litakalotamkwa kwangu leo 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 litaonekana, litadhihirika. Imani ya udhihirisho. Wewe unashangaa mtu amepooza, anaambiwa simama, anasimama. Hata kama kabaki kama skeletons, yani skeleton, mifupa tu anatembea. Yaani ukimwangalia unaweza ukahisi kituko, lakini ni mwanadamu aliye hai. Amelala miaka mingi, amekuwa na rangi nyingi kwenye mwili wake, hapa wa njano, hapa mweupe, hapa mweusi, hapa wa bluu, kwa sababu ya kulala muda mrefu. Anaambiwa simama, kwa sababu anaamini, ana imani ya udhihirisho kwamba nitakapotamkiwa tu hapo hapo nanyanyuka, sitasubiri. Kwa hiyo anasubiri akiambiwa tu simama, na yeye anaamka, na tayari anakuwa mzima kuanzia saa ile, hataumwa tena. Huyo ni mzima jumla, kwa sababu ataishi kwa hiyo imani iliyomuinua. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Unaamini nini?
Mwanamke huyu akaamini, nikigusa tu vazi, mimi sina haja kwa Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mimi sitamwita. Mimi nitafika niguse vazi, nitapona. Wewe unatamkiwa umevuka. Unasemaje mtumishi? Rudia tena. Haleluya. Marko sura ya 9. Marko sura ile ya 9. Marko sura ya 9. Mstari wa 14 hadi wa 27. Nataka pia nikuonyeshe jambo jingine hapo. Fungua Biblia yako. Marko sura ile ya 9. Tulikokuwa pale sura ya 5 nenda ya 9. Tusome mstari wa 14 hadi mstari ule wa 27. Maandiko yanasema hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Kulikuwa na tukio gani hapa au nini kilichokuwa kinaendelea? Haleluya. Maandiko yanasema hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Walipomwona Yesu wakashangaa, kumbe ndiyo huyu. Wakamwendea mbio wakamsalimu. Wakamsalimia Yesu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Yesu akauliza. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, maana yake haongei. Umemleta kwangu. Ikawaje sasa? Anaendelea kusema huyu mtu sasa, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Oho, endelea. Hii story ni nzuri, Haya majamaa yameshindwa kumtoa pepo. Sasa huyu jamaa anasimulia kwa Yesu, nilimleta kwako, lakini kwa viherehere vyao wakasema acha tukomae, usimsumbue mwalimu. Wameshindwa. Unaenda bila kuuliza ukapige wapi? Ndio hapo sasa. Akawajibu, maanake Yesu akawageukia walioshindwa, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitoka na povu. Akamuuliza babaye, hajaanza kumwombea. Yesu akamuuliza baba yake na yule mgonjwa, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Tangu utoto ana hii shida. Okay, ndio. Mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Huyu mtu anasema. Yesu akamjibuje? Akamwambia, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aminiye. Mimi wala si kwamba nashindwa, imani yako itamponya huyu, lakini kama hautaamini ondoka naye. Hivi wewe unafikiri hata kama ukienda magotini pa Yesu huna imani, unafikiri kwa kuwa uko kwenye magoti yake ndio uponye? Unaondoka na magonjwa yako. Yaani umeenda kwa Yesu lakini unatoka hivyo hivyo unaumwa. Huyu mtu amekutana na Yesu ana kwa ana hivi hivi, wanaangalia hivi, ndio kama unavyoniona. Akamwambia, bwana, kumleta kwako kwangu sio shida, yanawezekana kwake mwenye imani ya udhihirisho. Ukitaka apone saa hii sawa, lakini kama bado hujaamini, beba mzigo wako, rudisha nyumbani, mkaendelee kukonda. Sasa mimi nafanyaje? Kusaga meno na kukonda na kuingia kwenye moto na kwenye maji. Nendeni mkaendelee na hizo habari. Sasa si hauamini? Sasa iweje wewe unichoshe mimi alafu huamini na kuacha tena mimi haraka? Bora Yesu anaongeongea na wewe kidogo, amepata na haya tangu lini? Toka mtoto. Mimi nakwambia tunaamini uamini, mtumishi unajua, ondoka na mzigo wako. Haleluya.
Haleluya. Ya nini kukonda? Yaani mgonjwa wako akonde na mimi. Nani atamwombea mwenzake? Haleluya. Yawezekana kwake aaminie. Yule mtu akamjibuje? Sasa Yesu kumponya mtu sio shida. Kumfungua mtu yeye hashindwi. Lakini anachotaka una imani ya kudhihirisha. Ili mamlaka yangu ikutane na imani yako, huyo apone. Basi, hakuna kingine. Umemleta mtu ndio, je, una imani ya kwamba atapona au yeye uliyemleta na imani? Sasa huyu mtu alikuwa bubu alafu ana kifafa, hajielewi kwanza. Huwezi ukamuuliza una imani. Mwisho wa siku hata akuangukie, ung'atwe kwa sababu haelewi kwanza. Kule akamuuliza babaye, eh? Inawezekana kwake aminiwe. Umuulize mtu mgonjwa pua itaenda. Kalazwe naye. Haleluya. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mstari wa 24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yawezekana amini lakini sio imani ya udhihirisho. Basi nisaidie kutokuamini katika namna ya kudhihirika, ila naamini, ila sina imani ya udhihirisho, nisaidie. Naongea na mtu? Unaelewa hapo? Nisaidie ili kuanzia leo nishike adabu, niwe na imani ya kudhihirisha. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi. Kumbe tena alikuwa ni kiziwi. Mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Haya, huyo ni kiziwi, alafu mwambie we amini. Amini, kwanza kusikia amini, anakuangalia. Ububu upo na kifafa, amini. Uanguka na kusaga meno, we amini, anakuangalia. Na watu walivyoombea sasa wakakimbia kwenda kushuhudia anaweza kufanya, ndio wakakusanyikana. Waambia huwa hawakosekani, ngoja tuone, ngoja tuone. Hapo kuna waandishi, kumbuke, Mafarisayo nao wamo. Ngoja tuone kama ataweza. Kwa Yesu hamnaga majaribio, yaani pale kila kitu kinaenda. Haleluya. Kila kitu kinafanyaje? Mstari wa 26, akalia nani huyo mtu mwenye pepo sasa? Akalia akamtia kifafa sana sana, maana yake alishikwa na kifafa cha ajabu. Mguu wa mtu ungekuwa karibu pale ungeenda kwa majino. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Tena yalitoa sauti kubwa kweli, amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Sasa unasubiri nini? Usiseme amen. Akamwinua akasimama. Unaona sasa? Kwa sababu baba yake na huyu alikuwa na imani ya udhihirisho, akasema ninaamini, lakini yawezekana imani yangu haifikii kiwango cha kudhihirisha. Nisaidie kutokuamini kwangu. Nisaidie kutokuamini kwangu. Yawezekana ninaamini lakini sio ya kudhihirisha wakati huu. Basi nisaidie, lakini lengo langu apone. Akapona. Imani ya udhihirisho. Haleluya. Marko sura ile ya 10. Sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Sura ya 10 mstari wa 46 hadi mstari ule wa 52. Maandiko tazama jinsi ambavyo yanasema. Tunatafuta imani ya udhihirisho. Imani ya nini? Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Ukisikia mwombaji kipofu haimaanishi alikuwa akimwomba Mungu, alikuwa akiombaomba sadaka, yani akiombaomba msaada, kama wale watu nawakuta kando ya njia, yani pembezoni mwa njia wamekaa, nisaidie. Mwambie wewe, sikiliza, nikukusaidia ikusaidii. Una imani? Nikutoe hapo kafanye kazi kwa macho yako, unaona. Nikusaidie nini? Nisikilize. Nikikupa fedha haiwezi kusaidia wewe.
Sasa kapita ni mtu hapa nikakuibia kwanza. Si umeweka hapa, linapita tu nikusaidie, linabeba za kwako. Funguka. Sio tu kila wakati kusaidia. Hii jamani tumhurumie, weka 200 hapo. Mwambie sikiliza, unaamini dini gani kwanza? Mimi sijui dini, hujui dini yeye. Sasa ipo. Kuna Yesu Kristo. Ushawahi kumsikia? Hapana. Sasa haya, njoo huku pembeni, acha kuombaomba kwanza, nikuhubirie. Alafu baada ya hapo utoke kwenye hii kesi. Unapajua kweli, nishasahau hivi ni huku. Hajui network ipi. Minara yote imefeli. Haleluya. Huyu ni mtu kipofu. Nini kilitokea? Maandiko yanasema, naye aliposikia ya kwamba, amesikia sio ameona, maana ni kipofu. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti anapita mahala pale, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea, mmojawapo Petro hapo. Yaani ukisikia tu kuna watu wamekemea mtu, Petro hajakosekana. Wewe kelele. Sumbua mwalimu. Rabi, tuendelee, achana na huyo. Ana shida zake. Sasa Yesu ndio amekuja kuzitoa shida. Haleluya. Eti ana shida zake, achana naye. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi akasema, wewe hamwezi kunizuia. Akapaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama, kwa sababu yeye tu peke yake ndio mwana wa Daudi. Sasa aliposikia mwana wa Daudi akaona hivi si ni mimi, lakini akasimama. Mwana wa Daudi ni mimi, akasimama. Nani ananiita? Usikute Petro alimkimbilia, mheshimiwa wewe, tunacheleweshana. Haya ni mtu haya ambayo yana laana za nyumbani kwao huko, yana mikosi. Achana nayo, twende. Lakini unajua Yesu sio Petro. Akakaangalia ka Petro, akakazia macho, akanyamaza. Samahani mkuu. Akanyamaza. Nini kiliendelea? Yesu akasimama, mstari wa 49, akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Aliruka huyo, si ilikuwa Masai, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Mstari wa 50. Inaonekana huyu mtu alikuwa wa Manyara huyu. Ulijo mandasa ibwa huyu. Akaruka akatupa vazi lake la Kimasai, akamwendea Yesu. Sasa huyu ni nani? Mang'ati huyu. Haleluya. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kuna mambo jamani ya ajabu. Yesu sio kwamba hajui huyu mtu anataka nini. Sikashasema mwana wa Daudi unirehemu. Ili kama kuna laana kama majamaa anavyosema sio ndio? Kama wanasema kuna mikosi kama anavyosema ni rehemu. Kwa vyote na magonjwa na kila kitu. Hapo Yesu anakuuliza, wataka nikufanyie nini? Kwani yeye haoni kwamba wewe ni kipofu? Sasa anataka kuweza kuitazama imani yako. Ni imani ya udhihirisho. Shida sio kukuponya. Yeye anaweza hata kama usipomuomba, lakini una imani ya udhihirisho. Haleluya. Mstari wa 51, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Maana nimekaa muda mrefu sioni. Yawezekana wachumba wengi wanapita, sijaoa sasa nitaoaje mtu simuoni? Hivi vyote ni vigezo na sababu. Ndio mkuu. Sasa kuna mengine hayajaandikwa hapa, ndio mimi nakupa sasa. Siku moja kuna mdada amenisemesha, lakini sasa sijamuona. Na mimi mpaka sasa hivi sijaoa jamani. Tutazaaje sasa tujaze ulimwengu na wewe ulituumba hivyo Yesu? Kwa kweli akaona kwa shida hizi hata nikufungue. Kama unataka kutimiza andiko, acha nikufungue ukatimize andiko. Ukazae uongeze. Ndio. Haya, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Alipopata kuona akamfuata, njoo nitakuwa na wewe mkuu, nitaka kukutumikia na kutumikia ufalme. Wewe niagize tulishaisha kuoa. Akamfuata Yesu.
Umri huu nilionao sasa viuti kwa mbali, kwa hiyo hata tulikutumikia. Kamfuata. Kwa hiyo jamaa nikaanza kupiga injili. Nilikuwa sioni mimi, sioni. Sasa hivi naona. Wewe nani yeye Fatima? Kwa hiyo inakuwaje sasa? Njoo nikuombee, inawezekana hujaokoka, unafanya mambo ya kihuni. Kwa hiyo nikaanza kumtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua ni kitu cha ajabu, ulikuwa huoni mara unaona. Utashangaa kila mtu atakayemuona, hebu njoo nikuone basi. Halo, wewe shangazi uko wapi umesema? Da, hebu njoo nikuone. Umuone tu. Hata kama adui yule mchawi wewe, mimi nataka nikamuone. Kwa sababu ulikuwa huoni. Mara hiyo hiyo, alafu Yesu sasa anachorudisha majibu ni kwamba imani yako imekuponya. Amen. Unaona sasa, kumbe kupokea kwa mtu na kuishi kwa mtu kunategemea imani yake. Mungu sio shida kukubariki, Mungu sio shida kukufikisha kwenye malengo yako. Unaamini? Kazi yake yeye ni kutembea na imani yako. Full stop. Hakuna kingine. Yeye anatembea na imani ulionayo. Unaamini nini? Kwa mfano tu huyu Bartimayo sasa, mwana wa Timayo, ameenda kwa Yesu. Mimi nataka tu nitamkie hata kama nikipona Jumamosi ijayo sawa tu. Yesu anakuambia mjinga wewe, nenda, hata hiyo Jumamosi hautaiona. Lazima unapokuja madhabahuni uwe na imani ya wakati huo huo. Nikitamkiwa jambo nimemaliza, nimedhihirika. Mtumishi aniombea, lakini nitapona tu, Mungu yu mwema. Nitaponaga tu, nitaponaga tu, nita. Unajua maana ya nita? Haijulikani, alafu ni wakati ujao, haujulikani ni lini. Nitakapotamkiwa wakati huo huo, atakaposema tu pa, na mimi napokea. Saa hiyo hiyo inadhihirika. Kuanzia sasa naona hiki na hiki, napokea na imekuwa. Unashikilia hilo. Imani yako inakwenda inayadhihirisha, kwa sababu hayo mambo ambayo unaambiwa au kutamkiwa ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo yanadhihirishwa na imani yako. Ndio maana Yesu akasema imani yako imeudhihirisha uponyaji. Kwa hiyo imani yako imekuponya, kwa sababu mimi kazi yangu ni kutamka pona. Sasa huo uponyaji unadhihirishwa na nani? Na imani yako. Imani yako ikoje? Hafifu, imeshindwa kudhihirisha, hatupokee. Mwambie jirani yako, kuanzia sasa uwe na imani ya udhihirisho. Mwambie tena, kuanzia leo uwe na imani ya udhihirisho. Nenda kitabu cha Mathayo ile sura ya 9, Mathayo. Nataka tena nikuonyeshe kuna watu tena pale. Haleluya. Ni vipofu nao. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Tusome hapa. Maandiko yanasema hivi, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Hawa ni wawili sasa. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba anaweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Maana ni kwamba walipokuwa katika barabara, Yesu alipopita wakasikia, na wao waliuliza, hey, kuna nini bwana? Tunasikia kacha kacha kacha, miguu ya watu. Waambia wakatokea, Yesu anapita. Wewe Yesu mwana wa Daudi, hey, uturehemu. Na mtu mwenye imani ya udhihirisho yakasema sasa, yakashikana. Hao hatujui, inawezekana walikuwa Wasukuma, wakashikana sasa. Wewe nyanda, ehe, tuje tujake, si ndio hivyo? Tujake koi, yaani leo haitatupitaga gete. Yakashikana. Kusimama, si ndio tunasema eh? Ilemela, Jimela, Wemela, hivyo hivyo, wemela mpole. Shika mwenzako, twende.
Yanamfuata tu. Imela tuje. Wanamfuata. Yesu mwana wa Daudi ni kama hasikii, yawapo tu majamaa. Jingine mtaroni namvuta mwenyewe, rudi huku wewe, imela tuje. Twende. Wanashikana tu, twende. Mara mwingine amedondoka finyi, warudishwa hapa, wewe tutakosa huu muujiza. Twende. Imela tuje. Kwa hiyo wakaenda mpaka nyumbani. Wewe umezoea tu na mtumishi huko niombee basi kwenye simu. Watu walifuata mpaka nyumbani. Narahisisha tu, alifanya mdigitale. Haleluya. Imela tuje. Haya, wakamfuata mpaka nyumbani. Alafu Yesu anawageukia. Taratibu tu. Alitaka kuona kwanza, je, wataishia njiani? Kuna mtu ya leo, mtumishi niombee, mtumishi anyamaza tu anatembea, mtumishi niombee, achana nalo twende. Na hawa watu wangesema hivyo wangebaki kuwa vipofu milele, wasingepona. Hata linaringa tu kwa sababu limependeza. Sasa yeye kupendeza kwake ndo aturingi. Una uhakika ameringa au ya kwako? Eh? Si ni magombonya hayo? Haleluya. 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 Haya sasa. Mwenzio kafuata. Hao watu wamekoma, sema hapana. Yesu na yeye anawapima tu mioyo, ngoja. Wanakuja wataishia, wakisha yangu imenipunguzia kazi. Anatembea. Yesu, mara mtu kwenye mlango. Bado mpo eh. Mwilage, mwilage kwa mwilage, tunataka ni mwilage. Mwilage, mwilage. Yesu, Naamini ya kwamba nataka ndio. Ndio. Si wasukuma? Ndio. Baada ya hapo sasa Yesu akafanya nini? Tusome. Hawa hawakuwa na mashuka kama Bartimayo. Haleluya, maana yule ni mang'ati. Haya, wakasema, wakamwambia, naam Bwana, ndio Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafanyaje? Yakafanyaje? Yaka. Kwa hiyo hawa watu wa Mwanza hawa na wa Shinyanga mmoja wakafunguliwa, wakapata. Unaona? Mstari wa 29. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu. Sio ya kwangu. Mimi namwamini baba yangu kivyangu. Kwa kadri ya imani yenu mpate, maanake mpone, mpate mnachotaka. Macho yao yakafumbuka, wananzengo wakaona. Sasa Yesu akawaagiza, tazama, msimwambie, msimwambie. Tena tusome hapo chini mstari wa 30. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalia hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka sasa, wakatoka akina Nyanda, wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Tusiseme sisi tunakwenda kusema kwa kila mtu tulichokiona. Tumepona, wakapona, wakawa wazima macho yao. Saa hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Wewe umeombewa lini? Mpaka leo unatembea likichomi. Nyonga, nyonga. Hiyo nyonga vipi wewe? Si uinyonge? Kwa sababu tayari umeambiwa pona. Hatuna imani ya udhihirisho. Lazima tuwe na imani ya udhihirisho. Tunapoambiwa mambo yatokee saa hiyo. Kwani hawa si walikuwa ni wanadamu kama wewe? Wana imani za udhihirisho, mambo yakatokea.
Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ile ya 15. Tusome andiko la mwisho hilo, kisha tutaona kwa ufupi. Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 hadi 28. Nataka nikuonyeshe kuna mwanamke mmoja Mkanaani au Mkananai. Yesu akamfananisha na mbwa, dog. Lakini huyu mwanamke hakukata tamaa. Vipi wewe ukiambiwa hivyo? Chakula cha mbinguni hatuwezi tukawapa fisi. Maana yake umefananishwa na fisi. Utasema mtumishi kama kaanza kutufananisha na fisi, hatutaki tena. Watu wanazira. Kana magonjwa. Sasa wewe unafikiri ukimziria yeye ndo atachukua ugonjwa wako? Wewe utabaki pale pale. Yeye ataendelea kuwa hai. Nabii si anajifanya, si nimejifanyaje? Haya. Si anajifanya, ataona. Nione nini kati mimi kila saa naona. Ataona sasa siendi kanisa. Usipokuja atakuja mwingine. Tamkomoa. Siendi kanisani sasa, siendi. Na mimi sikutafuti. Mwanangu bwana kaa. Nitashughulikia waliopo. Uzuri wa Mungu, akiondoka mwenyeji anakuja mgeni. Kwa hiyo kiti ambacho umekiacha unakuta tu kimekaliwa na mwingine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwingine hapa anasema nilikuwa na mpango wa kuondoka nimeahirisha, kumbe ndio hivi. Ahirisha. Maandiko anasema hivi, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yaani Yesu akaendelea tu, hakumjibu neno, yuko tu na watu wake anatembea. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Petro hapo lazima yupo tu, si kihelehele yule. Bwana, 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 achana na huyu mwanamke kwanza, Mkananayo hafanani na sisi, achana naye. Anapiga kelele tu nyuma yetu. Usikute aligeuka nyuma, Petro akamwambia shh, lakini hakusikia, akamwendea Yesu. Bwana yeye alikutoa sauti kwa sababu si anaogopa. Nitakuchinja. Petro sio mtu wa kawaida. Usikuta akasubiri subiri wakaendelea, alafu akokota na mawe. Baada ya hapo akaona sieleweki. Mwanamke yupo tu. Bwana, mwana wa Daudi uturehemu. Akaona hii nyamazisha. Akaenda kwa Bwana. Bwana anapiga kelele nyuma yetu. Achana naye. Yaani yeye ndio anamfundisha kazi. Achana naye. Kwa sababu wakati huyu mwanamke anamwita Yesu, Yesu hakumjibu, yuko kimya tu. Yuko zake. Si nilikuwa natafuna karanga mimi sijui. Anatembea. Anatembea. Anapiga story na msaliti Yuda. Inakuwaje? Sawa. Anatembea. Ni jamani karudi nyuma kidogo kama anajikuna. Lakini akasimama. Kumbe anasubiri waendeende. Kimya. Bwana Yesu, Yesu wewe, Yesu wewe. Kisha Yesu. Haleluya. Nini kilitokea? 24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona anachomwambia, wewe sio nyumba ya Israeli, yani sio Mwisraeli, kwa hiyo sijatumwa kwako. Alafu akamwambia hivi, naye akaja akamsujudia yule mwanamke sasa, akasema, Bwana unisaidie. Ndiyo, mimi sio wa nyumba ya Israeli, lakini nisaidie, si ni binadamu, si uliniumba mwenyewe, nisaidie. Akajibu nani? Yesu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Maanake sasa huyu mwanamke akawaza, kwa hiyo mimi ni dogi jamani, mbwa wa kike kweli?
Lakini akasema no, leo ni leo, asemaye kesho ni mnafiki. Haya, akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndiyo ni mbwa, lakini si anaweza hata akala makombo. Yesu akaona ehe, hii debate imekuwa nzuri. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, ushakuitwa mama na Yesu wewe? Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Umeona sura kama koroboi, zile vibatari vya zamani. Jamani, ng'ang'ana tu. Ndio, hata kama ni kibatari lakini kinawaka, kinaleta mwanga, unapambana tu. Sura kama mlonjo. Lakini si unatembea unaendelea tu, mweusi kama lami. Lakini si magari yanapita. Mwisho wa siku naambiwa kaka, imani yako ni kubwa, umepona. Kichwa kama kisanduku cha kibubu, ndio, lakini kinatunza hela. Unaona sasa, wewe ukiambiwa tu mara moja, sura ndefu, umekataliwa na dunia. Unarudi umekuwa mnyonge. Kuelekea migungani sasa, hapo huna namna. Usirudi nyuma, uwe na imani. Mpaka Yesu akamwambia aise, we mama, imani yako ni ajabu. Yesu hakuja kwa ajili ya Israeli peke yake, alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Sasa kwa maana ya kwamba kila mtu aokolewe, lakini alitaka kuweza kupima imani ya huyu mama. Akaona unaweza kuwa unayafuata ya Israeli lakini hayana imani kama ya huyu. Naweza nikamwacha huyu nikakutana na mtu yasiyoamini. Maandiko yanasema wazi, anasema kwamba naye hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yale mamtu ya Nazareth ya wewe mwana wa Yusufu, wewe mnachonga vinanili, chonga chonga vigoda na baba yako hapa mafundi seremala. Leo natuletea habari za mbinguni. Kwa hiyo wewe kujua kabisa unatoka hapo Ngaramtoni. Haleluya. Haleluya. Akasema yani makondoo ulikozaliwa hawaamini. Kwa mfano, ukianza kutumika kwa Mungu vizuri, nenda kwenu ulikozaliwa kijijini. Haleluya! Watu wanapo wanasema, he, mtoto fulani kachanganyikiwa siku hizi. Haleluya. Yaani wenyewe hawashangai ile haleluya, wanashangaa haya yameanza lini? Amepata wapi haya? Hebu tukaulize nyumbani kwao, labda ametoka Milembe. Labda alikuwa mgonjwa wa miaka mingi hatujui, tukasimuliwe. Alafu wana vifungo kweli, ila sasa hawafunguliwi kwa sababu hawakuamini. Na wamefungwa na wajomba zao na mashangazi na akina nani, wamefungwa kweli na bibi zao, lakini hawaamini. Yesu anasema ingepaswa hapa nyumbani ndio wakombolewe, lakini hayaamini. Haleluya. Uwe na imani ya udhihirisho. Kuna watu wana imani ya udhihirisho. Unaambiwa utafanikiwa, utapata hiki. Amini katika udhihirisho, utasonga mbele, hautakwama. Amini katika udhihirisho, na ndivyo itakavyokuwa. Usione shaka moyoni mwako. Amini ya kwamba kile ambacho umeambiwa kitatokea na kitakuwa cha kwako. Ndivyo itakavyokuwa. Simple sana. Cheza na imani yako. Ukiamini ya kwamba nitasoma vyuo vikubwa, nitaenda. Ndivyo itakavyokuwa. Utafikaje wewe? Amini nitafika. Hilo swala ni jukumu la Mungu, sio la kwako. Kazi yako ni kuamini nitafika. Unashangaa Mungu anakuinulia watu kwambia sasa soma mpaka umalize, mimi nitasimamia. Haleluya. Soma mpaka umalize. Lakini sasa kama huna imani, pambana na hali yako, kwa sababu huna imani ya udhihirisho. Utapata ada. Kweli? Sio kweli.
Dawa ya mtu wa hivyo mwambie sio kweli. Utapata ada, utasomesha. Kweli sio kweli. Haleluya. Wewe kusema tu amen imekuwa. Alafu natembea na lile neno. Bwana amesema kwa kinywa cha nabii nitapata ada. Natembea nalo. Ada ionekane. Maana naamini sina mashaka. Sina mashaka. Inapatikana. Nataka kila mtu wa ushuhuda asomeshe shule kubwa. Yaani hao wote wa shule za misingi hao waende juu, wasome vyuo vikubwa, shule zile kubwa. Utaendaje sio kazi yako. Mtoto ataendaje sio kesi yako. Wewe amini utaenda. Sasa ukilegalegea na ukawa na imani kilema, utabaki hivyo. Hautafanikiwa. Haleluya. Haleluya. Imani yangu inastawi. Imani yangu inaongezeka. Imani yangu inainuka tena. Inainuka tena. Imani yangu inaongezeka. Inaongezeka. Kuanzia leo, kuanzia leo nitakuwa na imani ya udhihirisho, ya udhihirisho. Jambo lolote utakalosema juu yangu litadhihirika, litadhihirika. Kwa maana Bwana, nina imani ya udhihirisho, nina imani ya udhihirisho, nina imani ya udhihirisho. Kuanzia leo, kuanzia leo, imani yangu itayadhihirisha mahitaji yangu. Imani yangu itayadhihirisha mahitaji yangu. Imani yangu kuanzia leo ni imani ya udhihirisho, ni imani ya udhihirisho, ya udhihirisho, ya udhihirisho, ya udhihirisho. Sogea mbele. Nataka nikuombee isi neema ya Mungu na nitamke neno la kuinua imani yako iongezeke, isiwe ndogo kama ambavyo ilikuwa, iongezeke zaidi ya hapo, ukapokee katika udhihirisho, sio kuamini tu ili mradi unaamini, bali ukaamini na ikadhihirike. Kwa jina la Yesu ninaachilia uwezo na mamlaka kuinua imani ya mtu huyu ikainuke tena, akawe na imani ya udhihirisho. Imani haba ikaondoke, imani ya kusitasita ikaondoke ndani yake. Pokea imani ya juu, imani haba iondoke kwa jina la Yesu. Kila imani ambayo ni imani inazuilia kufanikiwa kwako, imani haba, imani haba, imani haba itoke ndani yako. Inuka sasa, inuka. Kuna watu wamefungwa kwa sababu wana imani haba. Kuna watu wameshikiliwa kwa sababu wana imani haba. Imani haba iondoke. Pokea imani ya juu, pokea imani ya juu, pokea imani ya juu, pokea imani ya juu kwa jina la Yesu. Umefungwa kwa sababu ya imani haba, na hiyo imani haba imeleta hayo magonjwa, imeleta hayo mateso. Kwa jina la Yesu, wewe uliyefungwa, uliyefungwa unafunguliwa sasa kwa jina la Yesu, unafunguliwa sasa. Pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako. Kila roho ambayo imeletwa na imani haba kisha ndani ya mtu huyu, na kuanzia leo anaamini katika imani ya udhihirisho, anaamini katika uhaba kwa sababu ya ewe roho uliyekaa ndani yake. Ninaamuru moto shuke ndani ya mtu huyu na kuteketeza hiyo roho ambayo imekaa kwa sababu ya uhaba wa imani. Kwa jina la Yesu, pokea kuanzia sasa kufunguliwa kwako. Pokea kuanzia sasa uhuru wa kuwa na imani ya udhihirisho. Imani haba ondoka, maana imani hiyo imesababisha magonjwa, imesababisha udhaifu, imesababisha kushindwa, imesababisha usifikie malengo yako, imesababisha kukata tamaa, imesababisha kufeli masomo. Hiyo imani haba imesababisha kuto kuongezeka, kuto kufanikiwa. Kwa jina la Yesu, pokea kuanzia sasa kufunguliwa kwako. Hizo roho ambazo zinazuilia wewe kuwa na imani ya udhihirisho ziondoke ndani yako.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ukaamini katika udhihirisho, ukaamini katika udhihirisho, ukaamini katika udhihirisho. Imani haba ondoka ndani yake, maana imani ni roho inayosimama ndani ya mtu kumfanya apokee au asipokee. Ikiwa ni imani haba itakuzuia kupokea, imani ya udhihirisho itakufanya upokee. Imani haba ondoka, imani ya udhihirisho shika nafasi ndani yake, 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 shika nafasi ndani yake. Imani ya udhihirisho, imani ya udhihirisho, shika nafasi ndani yake, shika nafasi ndani yake, shika nafasi ndani yake, kwa jina la Yesu, shika nafasi ndani yake. Kuanzia leo ukaamini katika imani ya udhihirisho, na imani haba isikae ndani yako tena. Imani haba isiwe na wewe tena. Imani haba isiambatane nawe tena, katika jina la Yesu. Kila mtu aseme amen.